Huyo Elisa ni rafiki yangu.
Ah, Elisa ni rafiki yako?
Unamjua?
Elisa naona kuna vile nakuendeanga.
Elisa ni rafiki yangu.
Elisa katika mashida zako kuna mahali anachangianga. Anakuendeanga kwa waganga.
Ukweli?
Anakuendeanga kwa waganga Elisa. Lakini kutoka siku ya leo mambo yake imeisha.
Na nikienda kumuuliza.
Hata ukienda kumuuliza, naambia akiongea kitu, anakuanga akiongea, ameongea. Naambia akionyesha kitu. Mimi nimeona Elisa. Nimeona Elisa. Sasa mimi sijui ni Elisa gani. Na wewe usiniambie unajua Elisa ni rafiki yako.
Ndio maana maisha yangu ijaenda mzuri.
Yes.
Hata kazi nimeng'ang'ana sipati. Maisha ikakuwa ngumu, tumekosana na bwanangu, nimekuja nyumbani, nilikuja na kila kitu. Enyewe.
Elisa nakuendeanga kwa waganga. So ndio maana maisha yako iko namna hiyo, lakini kila kitu sasa iko sawa.
So nimepona leo, nitapata hata kazi.
Amen. Kazi utapata na kila kitu itakuwa sawa.
Oh.
Kila kitu itakuwa sawa. Ama una imani?
Mimi niko na imani ndani yangu.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mkiwa na imani ndogo kama ile chembe chembe ndogo ile ya haradali, utaweza kwa Hiyo ni kusema ya kwamba yani ukiwa na imani, kaimani tu kadogo hivi kama ile mbegu ya haradali, ile mchanga ya bahari ile changarawe, utaweza kuambia hii mti ama hii mlima ama, na inahama ukiwa na imani.
Hiyo ni kusema nini, Pastor? Na inahama ukweli.
So kuwa na imani mingi. Na kama una imani nitakusaidia na imani yangu. Kama una imani nitakusaidia na imani yangu.
Nimeshika imani.
So amini ya kwamba kila kitu itakuwa sawa.
So hata makasi nini nitapata.
Hakuna mtu ashawahi kuja kwangu maisha yake ikabaki kuwa vile tena. So everything it will be alright.
Naamini, Pastor.
Amen.
Amen.
Uko na swali lingine? Uko na swali?
Niko nayo. Sasa na bwana wangu akinitafuta juu nimekuja reserve.
Umekuja?
Reserve. Sasa bwana wangu akikuja kutoka Nairobi, nikubali kwa sababu umeomba.
Sasa wewe utamwambia kwamba ulienda kutafuta, uliona maisha yako haijakuwa mzuri na ukaona utafute.
Akubali.
Ai? Atakubali, atakuta kukubali namna gani? Na mambo akianza kuona mambo yako imeanza kuchange. Kwa sababu hata naona mnasumbuananga sana. Sasa kama hiyo masumbufu imeisha. Sasa akiona mambo itakuwa imekuwa sawa atakuuliza nini?
Naamini kabisa.
Uliniambia sasa ungependa kuokoka.
Nataka niokoke.
Nataka kuokoka. Ni vizuri sana. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wokovu ndio njia ya kutupeleka mbinguni.
Ukweli.
Amen.
Amen.
Na nikatangulia kukwambia kwamba usiwe umeokoka kwa sababu ya hizi vitu za duniani. Okoka ili hata baadaye uweze kurithi ufalme. Amen. So nitaenda kukusomea maandiko mengine tena iko hapa na mambo yanaenda kuwa mzuri. Amen.
Amen.
Na wewe ndio utaenda kuisoma. Si wewe unajua kusoma?
Sijawahi soma Biblia, Pastor.
Wewe unasomanga nofo ama unasomanga gani? Mbona gazeti?
Kwa ukweli sijawahi soma hii kitabu ya Bwana.
Na gazeti unasomanga gazeti? Lakini unajua kusoma?
Najua kidogo.
Oh. So lakini kusoma ile kitu huwezi pata ni ufunuo.
Unanisomea tu nikisikia.
Okay. Sasa ningeomba tuende ukasome kitabu kiko hapa. Kinaitwa Isaiah. Isaiah chapter number 59. Hallelujah.
Amen.
Na ukisoma utaniambia hapo umeelewa aje ili niweze kukueleza. Ikiwa na ufunuo. Mimi naunga na nguvu za Mungu. Amen.
Hata watu huko nje wanasema hivyo.
Na ufunuo Wanasema hivyo? Okay.
Wanasema wewe uko na nguvu kabisa.
Unaombea watu.
Mimi hakuna mtu
Na hakuna mwenye amerudi bure bila kushika neno.
hakuna mtu Hakuna mtu ashawahi kuja kwangu maisha yake kabakia kuwa vile tena.
Ukweli.
Kwa maana mimi naamini Mungu wangu. Amen.
Amen.
Na yule mwenye anakujanga na anakosa kupata ni kwa sababu huyo anakujanga bila imani. Na Biblia inasema ya kwamba hatuwezi mpendeza Mungu pasipo imani. Amen.
Amen.
So kama huwezi kuwa na imani huwezi mpendeza Mungu. Amen. Maana Biblia inakwambia ya kwamba inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndio utaenda kusoma hiyo maandiko kwenye kitabu cha Isaiah chapter number 50 59. Wewe ndio utasoma kuanzia 1.
Sijui kama ninajua kusoma.
Utajaribu tu Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana.
Ukweli, ukweli.
Amen.
Ukweli.
Haya, soma.
Hakika mkono wa Bwana si mfupi hata asiweze kuokoa.
Yaani Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kufanya nini?
Kuokoa.
Endelea. Endelea.
Wala siyuko Kwanza wala sikio lake si nzito hata lisiweze kulisikia.
Sikio. Wala si nzito hata lisiweze kusikia. Yaani Biblia inaendelea kusema ya kwamba wala sikio lake si nzito lisiweze kufanya nini?
Kusikia.
Haya. Number 2 inasema namna gani? Verse 2.
Ya pili. Lakini maovu yenyu wamewatenganisha nyinyi Mungu wenyu.
Na endelea.
Dhambi zenyu zimewaficha niyo uso wake ili asisikie.
Amen. Si umesikia vile maandiko yamesema? Yaani verse number 2 inasema ya kwamba lakini maovu yenu, yaani tukianzia Bwana anasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kufanya nini?
Nimesikia.
Kusikia.
Kulisikia.
Lakini namba 2 inasema namna gani? Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asije akasikia. Amen. Lakini wewe uko na bahati ni kwa sababu ya kwamba wewe umesamehewa dhambi. Amen.
Sasa yangu imesikika.
Lakini saa hii bado hujasikia, bado saa hii. Kwa maana nitaenda kukuongoza katika maombi ya toba. Sasa ile maombi ambayo nimekuombea ili uweze kufanya nini? Ili uweze kufika vizuri. Amen.
Amen.
Namba 3 inasema ya kwamba kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu na vidole vyenu kwa hatia, midomo yenu imenena uongo, nazo ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo mambo ndio inafanyanga ya kwamba Mungu asiweze kusikia maombi yetu wakati tunaomba maovu yetu. Amen.
Maovu yetu.
Hiyo ndio inafanyanga tunahangaika. Hallelujah.
Hiyo ndio inafanya tuhangaike kama mimi.
Umeshangaa.
Nimeshangaa.
So ile kitu inafanyanga ya kwamba tuhangaike, tukose kazi, tunahangaika ni kwa sababu ya maovu yetu. Hallelujah.
Amen.
Lakini wakati ambaye tena kuongoza katika maombi ya toba, unagonga na hasira.
Sana. Niko na hasira sana.
Hiyo ni pepo.
Hiyo pia ni pepo.
Hayo ni maroho, hayo ni maroho.
Lakini zimetoka leo. Umeniombea.
As from today, enough is enough.
Ukweli.
Ama uamini?
Naamini nimekuja.
Amen. Haya, funga, utaenda kufunga sasa macho yako. Nikuongoze kwa maombi ya toba. Na hiyo maombi tumefanya hapa.